Moyo, joto mwilini, kutetemeka, kutokwa na jasho mwilini, kukohoa, maumivu ya kifua, kuumwa na kichwa, kuhisi kutapika, kutapika au pia kuharisha. Wataalamu wanasema ni vigumu kutambua aina ya homa ya mapafu kwa kufanyiwa utafiti wa maabara na kupata matibabu. Shirika la Afya Duniani linasema kwamba iwapo maambukizi yametokana na bakteria au virusi, madhara yake yako sawa. Hata hivyo, dalili hutofautiana kidogo. Iwapo homa hiyo imetokana na maambukizi ya virusi, basi baadhi ya dalili anazokuwa nazo mgonjwa ni pamoja na kikohozi, joto mwilini, mafua na kupata matatizo ya kupumua. Sasa je, tunaweza kutambua mtoto anaugua homa ya mapafu? Sasa kwa sababu tumesoma homa ya mapafu mara nyingi inawasumbua sana watoto wadogo. Sasa je, utawezaje kujua mtoto wako anaugua homa ya mapafu au nimonia? Kitu cha kwanza ni joto mwilini. Watoto wanaweza kupata joto mwilini kwa sababu tofauti. Mara nyingi joto mwilini hutokea wakati mwili unapambana na magonjwa, lakini iwapo joto ni jingi sana au alishuki hata unapompa mtoto dawa, ni lazima umfikishe mtoto kwa daktari, kwa sababu inawezekana akawa na matatizo ya kupumua. Lakini pia matatizo ya kupumua. Upumuaji wa mtoto huwa tofauti kila saa. Wao hupata matatizo ya kupumua wanapopata maambukizi ya homa ya mapafu. Baadhi hutoa sauti kama filimbi kuashiria ugumu wanaopata kupumua. Hapa mzazi anahitaji kuwa na uangalifu mkubwa. Lakini pia kitu kingine ni uchovu. Mapafu hujaa maji kutokana na homa hii, na ndicho kinachosababisha shida ya kupumua. Mtoto anahisi kuchoka. Iwapo mtoto wako anaonekana kuchoka saa zote, basi ni muhimu apate ushauri wa daktari haraka iwezekanavyo. Asante. Leo tumefikia mwisho katika mada yetu hii. Nikutakie utendaji kazi bora.